Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Sasa niko Changamwe Talent Search, eh? Na nimekuja hapa kuona vile wasanii wale wadogo wadogo venye wanachipuka na venye wanajibwaga uwanjani kuonyeshana talent yao. Na hapa niko na yule mwenye amekuwa events organizer, nataka tuongee naye kiasi, atuambie ni nini ilimfanya akafikiria kuwa akasema anataka introduce hii kitu ya Changamwe Talent Search. Ah, vipi bro?
Poa poa bro.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Ndolo Yeng. Hiyo ni stage name yangu, mimi ni artist, lakini real name yangu mimi naitwa Hassan Ndolo Salim. Yeah.
Ni vipi?
Ni mzaliwa hapa hapa Port Reitz Ward. Natokezea katika kikundi kimoja kinajulikana maarufu kama Ukoo Fulani. Yeah.
Ah, Ukoo Fulani manze, huwa nasikia tu Ukoo Fulani. Sasa hivi nimepatana naye hapa. Je, bro, kwa sababu nimesikia wewe ndo events organizer hapa. Manze, nini imekufanya mpaka ukafikiri ukafanya tamasha nzuri namna hii eneo la Changamwe?
Nilikuwa nina kiu sana, maanake naamini Changamwe iko na wasanii wengi sana, iko na talent nyingi sana katika upande wa pwani. So ni talent ambayo ilikuwa tunatafuta njia iweze kushikwa katika platform za serikali, waweze kuelewa idea za vijana wadogo mitaani, pia tuweze ku create job opportunity kwa mayouth, tuweze kufundishana katika digital platform level, kuweza kuuza music na kuweza ku showcase our own cosmopolitan city way of living.
Sasa tuseme hii events venye ulikuwa umeiorganize. Je, vijana ulipata vipi ama ulijipata jukumu vipi ukaweka kwa pamoja ili wakaweza kujua kuna events kubwa fulani nataka ifanyike hapa Changamwe?
Naam, mi niko na online platform inaitwa Soma Project. Soma Project ni online platform ambayo iko na more than 5 years. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo nimepush for more than 5 years kuelezea watu my ideology ya creativity on the ground. Na nashukuru kumwona mzee wangu Omari Mwinyi mheshimiwa kuweza kutushika mikono pamoja, mimi, Soma Project, Wanoko Empire, Kiota, kuweza kujumuika pamoja, kutumia nguvu zetu pamoja, kuweza kusimama kama wanati wa Kichangamwe.
Ukiongelea pale Mheshimiwa Omari Mwinyi, kuna venye huyu mbunge anasifika sana na pia ni maarufu sana hapa Changamwe kwa kuwa tumeona ana push talanta ya vijana. Hata kuna venye amefungua nini studio fulani pale Chaani. Je, wewe ulichukulia vipi wakati Omari Mwinyi alifanya jambo nzuri namna ile?
Naam, mi nashukuru sana manake katika moja wapo ya jambo ambalo tulimfikishia kiongozi wetu Omari Mwinyi Simba akaweza kulichukulia kama jambo la maana ni usanii. Tulimfikishia habari hiyo na akatuweza kutuwekea infrastructure on the ground. So saa hii tunajaribu kutengeza engineering ya mayouth ama scouting ambayo tunaweza kuelevate our art katika Changamwe. So nilimfikia sababu mimi mwenyewe pia ni maarufu kama nilivyokuambia ni Ukoo Fulani. So niko na umaarufu wangu, kwa hivyo kwa kuweza kufikia ni mimi ni maarufu, nimezaliwa hapa, nimekwambia, nimeweza kukaa katika game ya mziki kwa more than 32 years sasa. Uko
Nikikuuliza, tulikuwa kwa kwanza na hiyo studio ya Omari Mwinyi kuzindua pale Chaani. Je, kulikuwa na criteria gani ya wasanii kuingia kwa hiyo studio na kunini kutengeza nyimbo zao? Je, kuna venye wanalipia ama ni ile wanafanya for free for charge?
Wajua lazima uweze kuinvest katika biashara yako, na msanii kulipia, producer yuko pale sawa, lakini producer ana njaa, kwa hivyo akikuomba labda wataka umlipie kidogo, afanye extra mile kwako, is well and good. Na ukiwa uko mzuri, labda tunakutaka, maanake mimi ni moja wa resource center ya Changamwe member, tuko kama watu wa sita ambao tunasimamia mayouth, so tunajua kwamba kuna yule ambao tunamjua huyu si lazima atoe, we need the talent, na kuna yule tunajua huyu anajaribu, si anataka kujaribu, mwacha naye pia ajaribu kutoa na kitu kidogo, so kuna vile tutaangalia, unaelewa? Yeah.
Kuna venye watu wanasema Mombasa mziki, yani hakuna support ya mziki Mombasa.
Alafu chenye huwa kinafanya watu waseme hivyo, kuna baadhi ya wengine ushahidi kuwa kuna baadhi ya wengine wasanii wakishachipuka kidogo wanatoroka Mombasa wanaenda maeneo ya Nairobi.
Naam.
Je, kwa hilo jambo wewe unalichukulia vipi kama mhusika wa Ukoo Flani?
Asante sana. Tangu uanze sasa ndio umeniuliza ile maswali napenda kuulizwa, bro. Mi kwanza huwezi nitoa Changamwe. Mi si wale wasanii wa kwenda Nairobi. Na pia sipendi wasanii ambao wanakimbia kwao. Watu wakwambia bana, mcheza kwao ufanya nini? Hutuzwa, si ndio? So mi naamini nikicheza kwetu nitatuzwa, na yule ambao haamini kucheza kwao hatatuzwa, basi yeye hajajua usanii ni nini. Usanii ni kubeba culture ya kwenu ukaipeleka kwa watu wengine, lakini ukiwa utaenda kwa watu wengine ukaacha ya kwenu, basi kesho ya kwenu utakuwa huyajui, utakuwa wawadanganya wale wengine. Ushanifahamu? Sasa ni muhimu mtu kukaa on the ground, na mimi nasisitiza kwa wasanii wote wakae kwao, wafanye vitu kikwao, maanake story ambazo wanazizungumza weza ziwe za raha, za huzuni, zinamaanisha kwao. Akiondoka kwao ataenda kuzungumza stori za jirani. Ushaelewa? Ukikimbia kwenu utajua kwenu kumelala njaa, ukaandika mziki. Utaona sisi huku Changamwe tuko poa, kumbe tuna njaa. Wewe andika mziki ya starehe kule, tutakuwa twakushangaa sisi. Ushanifahamu eh? So ni muhimu kukaa on the ground. That's why najaribu kuleta wasanii pamoja on the ground. Yeah, that's why tunajaribu kutafuta kupata resource center on the ground so that on the ground ndo kila kitu inaenda online platform. Hata Google inajua on the ground kitu fulani, mahali fulani, location fulani inahusika na kitu fulani. Hizo ni vitu muhimu sana wasanii kuangalia, kando na kukimbiana sababu umepata show Nairobi, sijui umepata show wapi. Okay, ni sawa, najua kuna shida, lakini kuna ile kujitolea na ile passion, ushaelewa, na ile kumbakisha kitu kibaki authentic. So whatever I'm trying to do na wasanii na mimi mwenyewe kama msanii ni kuwa authentic na consistent katika duration ya Changamwe ideology. Yeah.
Na kuna baadhi ya wasanii wanalia hapa Mombasa haswa, wanalia kuna ma TV presenters, ma radio presenters wamekuwa wamewa neglect, yani wa support kwa upande wao wa muziki. Je, issue kama hiyo wewe unaweza ichukulia vipi ama umei experience?
Yeah, mi nime experience. Kwanza mi siendi kwa radio, sifuati radio, sifuati TV. Because sijaona TV ama radio ikimsaidia mtu yoyote. The only thing ni sisi wasanii huwa tunasaidia hizo TV na radio. Mimi siwezi kwenda kwa radio, nimebeba flash disk yangu ama CD, nataka wewe presenter ucheze. Mimi msanii ni mjinga. Natakana nikienda kwa radio, niko na online platform, niko na YouTube, niko na M Audio, niko na Apple, niko na Spotify na nini. So nikifika pale, yule presenter anaingia online tu pale, anafanya mambo yake, anapata mziki wangu, anacheza. Lakini msanii anatoka hapa jidai amepackage sijui CD anapeleka sijui wapi. Ile ni obsess, si usanii. So tuondoke katika njia kama hiyo, tukifikiri tunaingia katika limelight, kumbe tunazidi kujitia katika dark side. Na msanii kuhit si lazima niende redio. Mi najua wasanii ambao wamehit bila redio, Wakadinali, Sauti Sol, Nyashinski, Otile Brown hawajatumia redio, Kaa la Moto hawajatumia redio. So tengeza platform zako, utapata viewers, utapata like, wale ndo watu wako. So na insist sana kwa wasanii watengeze platform zao. Redio akiwa anakutaka akuite, akiwa na kurespect. Yeah.
Na kuna baadhi ya wasanii wao wanachagua studio. Wanasema hii studio wewe ukiimba ndani hakuna venye studio na kupromote. Sijui wacha nichague studio niende kwa studio nyingine, hii ndio ina promote. Je, wewe unaichukulia vipi mambo na studio? Je, studio ina jukumu ya kupromote msanii, wimbo wa msanii, ama ni msanii mwenyewe ndo afaa jukumike kupromote wimbo wake?
Msanii anajipromote mwenyewe. Hakuna studio yenye kupromote mtu Kenya hii, because Kenya hakuna record label, bro. So nitakuwaje na studio alafu sina record label, sina license, sio mziki na uzapi? Tusidanganyane, bro. Kenya hakuna record label ya kununua mziki wetu kama vile Aristas ama vipi eh? Sony ama vipi Def Jam, hakuna Kenya. So cha muhimu ni wewe ujienue, uwe wewe ni label, wewe ni brand. Ushanifahamu? Nenda kwa studio ambayo pia inajifahamu hiyo ni brand, associate nayo, uza mziki wako.
Usiende kwa studio ukifikiri itakubeba. Usanii ubebi mtu, usanii unajibeba mwenyewe. Na wasanii wengi sana wanapenda kubebwa sababu wanajidanganya na vijinguo na vijicheni sijui na upuzi gani na mademu na kivideo cha marangi rangi, upuzi tu, ushaelewa? Lakini ye mwenyewe hawezi kujibeba. Kwa hivyo watu wajifundishe kujibeba wenyewe, na wewe na roho ya mapenzi ya kujibeba wenyewe. Once ukijibeba mwenyewe, pia real OG atatambua do ule mchizi amejibeba, atakupenda. Lakini ukiwa unataka kubeba beba kiwenga, utakutana na mapromota atakufanya wenga. Baada ya miaka 5 wewe uko out of the game. Ushaelewa? So let's think out of the box and long term investment as an artist. Yeah.
Kuna huyu comedian. Huyu comedian ni mcheshi sana hapa nchini, anajulikana kama Eric Omondi. Ana fight sana story ya 75%. Kuna wengine bado anamkashifu, kuna sijui mambo na clout chase, mambo na muziki, oh, atoke kwa mambo na muziki aende mambo na comedies. Je, wewe unaongelea nini kuhusu comedian Eric Omondi?
Eric Omondi mimi naweza kuambia kivyake is doing good, lakini siwezi kudanganya, sijamfollow sana because mimi si comedian, mimi ni hip hop na comedian pia sijaona kitu associate na mimi sana, na mimi pia sipendi ku associate nayo. Mimi ni mtu mmoja na principles zangu. Kama wewe haunipendi, mimi pia sikupendi. Sababu wewe ni superstar, basi nijigonge kimpango wako. Wewe pia ujigongi na mimi sijigongi naye, ushaelewa? So ya Eric Omondi ni yake, mimi siyajui. Na
Na tukirudi kwenye hii show ambayo inaendelea hapa, wasanii wengi wanajibwaga uwanjani wakionyeshana talents zao. Je, kuna mtu yuko huko nje, kuna mtu yuko pale kwenye Van TV Media anajiuliza hii show labda ilikuwa ni for the first time kama sija nini.
Yeah, for the first time.
Hii show itakuwa inaendelea kwa kila mwaka ama ni imekuwa tu ni siku moja tu mpaka itakatika hivyo hivyo?
Naam, swali zuri sana. Hizi show tutakuwa tunazifanya mara kwa mara. As a event manager, nawahakikishia hizi show zitafanyika kila saa. Tutahakikisha tuko na kalenda ya mwaka. Hata New Year pia tutaweza kufanya very big event December mwezi wa, especially skuli zikiwa zimefungwa. Usanii huwezi kufanya skuli zikiwa ziko wazi, sababu sana sana tunataka ku edutain our my youth. So kuwapata vizuri ni wakati wa skuli zimefungwa. So mostly hizi quarterly term za vacation, expect kuona mengi kutoka kwetu Changamwe. Yeah.
Unaweza waambia nini wale wazazi wenye uko pale nje? Mzazi mwenye yuko na mtoto anajishughulisha kwa talanta fulani. Je, unaweza mwelezea nini kuhusu kukuza talanta ya huyo mtoto wake?
Naam, mimi nazungumza kama mzazi mwenzenu kwanza. Talanta inalipa. Talanta ni kazi kama kwenda poti. Talanta haina tofauti na jambo lingine lolote tena, especially maisha haya ya mjini. Talanta ni kazi. Kwa hivyo ningependa wazazi waweze kuwaelewa watoto wao talanta zao, waweze kuwasupport. Hata sasa ukiangalia skuli, vitu vingi watoto wanafanya kutumia mkono ama kutumia sauti. So ni muhimu mtoto uweze kumkuza kwa talanta, atajifundisha mengi na kuingia kuambatana na mambo ya kidunia, pia ataelewa kujichanganya na wenzake dunia vizuri. So talanta inasaidia hivyo. Na pia tunaweza kukuzana hapa hapa hivi kama wazazi, ndio ndo mazingira ya talanta. Hapo ndio sauti ya kumwambia mtoto wache uraibu huwa anaisikia. So tukitumia talanta na ukimuonesha talanta mtoto wako umemsupport kwa talanta, ni njia rahisi kumwambia ule mtoto wako, mimi sipendi uwe mlevi, akakuelewa sababu umempenda anachokipenda. Sasa wewe ukiwa ukipenda anachokipenda, ndio pale ataenda kufanyia ukorofi. Kwa hivyo wazazi na wasi wapendeni watoto wenu walivyo, si kwamba mtoto ulikuwa anataka awe daktari, wamuona amekuwa msanii unamchukia. Mpende alivyo.
Je, tukimalizia malizia, unaweza kuwa na chochote chenye ungependa kuelezea wana Van TV chenye sija kuuliza?
Mi ningependa kusema shukrani sana za kidhati. Na ningependa kuambia kwamba tuzidi kushikana kwa pamoja. Mafans wangu wote, kwa wale wanaonijua, wale wasionijua, tuko sana na Ukoo Flani, tuko sana kwa sana, bado upendo ghetto kama kawa yani.
So guys, I was on one on one na nani, no?
Ndolo Yeng.
Ndolo Yeng.
Ndolo Yeng.
Yeah.
Ndolo Yeng from Ukoo Flani. And nenda kwenye YouTube channel yao. YouTube kuna any social media zenye watu wanaweza kupata?
Yeah. Social media, ingia YouTube Ndolo Yeng. Ukiingia Facebook Ndolo Yeng, na pia kuna sasa ya machizi watu wote pamoja Kiukoo Flani Soma Project Facebook page inafanya vizuri sana. It's a Swahili hip hop culture page. It's not a move unless it's meant. That's why we came up with Soma Project. Ku keep it real ndani ya mtaa because tunaamini Magongo ndo mahali ambapo kumeshikilia hip hop. So ku take next level kwa hip hop, Soma Project is the all thing. Katika platform zote, Instagram Hassan Ndolo, TikTok Soma Project, M Audio Ndolo Yeng, yani mahali popote tafuta tu Ndolo Yeng Soma Project, that's me. Yeah.
Go support them, go support them. Hata link yao nitaweka hapo kwenye description. Nenda pale wasaidie, usupport hiyo Ndolo Yeng. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.